Sasa asubuhi sana na mapema, yani asubuhi sana sana sana, siku ya pili, na mamangu akadamka, jiandaa pale safari na Ikulu. Yani alikuwa anasubiri kukuche tu mama aende Ikulu. Basi mama anakwambia akadamka mpaka Ikulu mwenyewe, kafika Ikulu pale mlangoni pale. Yani hajataka hata kusema sijui niende kwa mtawa, sijui kwa nani, sijui nikaongee, sijui nikafanya nini. Pale pale nanili pale pale mlangoni mama acha aanze kulia. Mama vipi, una shida gani? Yeah, naanza kulia, mwanangu, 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 mwanangu. Sio nini nani. Jamani mama, hebu tuambie tatizo liko wapi? Tuambie tatizo nini? Unaona? Sasa ukilia tu hivyo hapa nje unashindwa kusaidiwa, unaona? Tuambie tatizo liko wapi, kuna mtu atakusikiliza, atafikisha tatizo lako linafika. Hapana baba, nataka niongee na rais baba. Nataka niongee na rais, nataka niongee na rais baba. Unaona? Basi. Waliotoa ako yaani walishindwa kuelewana naye kwa kweli ile siku ya kwanza. Maana mama alikuwa analia, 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 analia. Basi. Nataka niongee na rais, nataka niongee na rais. Rais mwanangu, nataka unisaidie mwanangu arudi, mwanangu. Basi. Huyo mama anarudi. Basi. Haya. Sasa na huku kwetu siku ya pili sasa. Yani basi asubuhi asubuhi nakumbuka tumeamka. Tumeamka asubuhi basi akaja yule Msomali, hatukutoka mna hata aliyotoka, hajatoka mpishi. Ali hajatoka mpishi, hajatoka nani, hajatoka nani. Siku ya pili sasa tume asubuhi, maana yake hamna aliyelala kwanza. No, basi. Haya. Ya asubuhi imefika kweli, tunaona bado saa 11, saa ngapi tunaona wanaamka wanaenda wanaswali nani nani nani. Yaani sisi tumekaa mle ndani bado tunaogopa. Hii meli kisha mafuta hapa itakuwaje? Unaona? Kwa sababu mafuta tulionayo madogo. Unaona basi. Wale wakatuambia wala msijali, hii meli lazima ifike Somalia. Yaani iwe isiwe lazima ifike. Unaona? Basi. Anyway, haya, yule Msomali ndo akaja pale ndani tena siku ya pili, akamchukua mpishi, mpishi kuka, waweze kuka. Basi yule mpishi Tombo akaenda tena mpaka akainuka pale. Tombo alikuwa na mguu wake umeumia. Naona alikuwa kama sehemu ya kwanza unakumbuka Tombo alikuwa na ogo. Unaona? Alikuwa na mguu wake una ogo hivi, aliumia akiwa Tanzania. Kwa hiyo safari zote kwa naenda kwa kirudi ndo alitoa ile basi. Kwa hiyo akawasha notice mapema. Come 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 here, come here chief. Basi akaenda mpaka pale. Haya, nenda katengeneze kitu cha kula kwa ajili ya hawa. Unaona? Haraka. Wakampa muda basi. Tombo kweli akaenda kule haraka haraka, akapika uji sio mchele, sijui hata sikumbuki. Uji wa mchele, ya uji wa mchele. Kaenda kapika uji wa mchele, kapika uji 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 uji. Huko ndani ya tama yenyewe tunayo basi ya kula uji tatu. Tukasubiria hapo, unaona. Yule nani Tombo akaenda chukua maji, akaja akaanza kutugaia maji, kutugaia maji, kutugaia maji, kutugaia maji, kutugaia maji. Kila mtu na kikombe anampimia kwenye kikombe. Sasa machupa tu na ikabidi tuanze kuokota yale yale machupa kule chini. Da. Basi tukaanza kuokota machupa ya soda soda manini na mengine tulikuwa tumekunywa wenyewe. Kama mtu alikuwa una lichupa basi unachukua unalisuuza unawekewa maji hivyo, unaekea mtu anawekewa maji. Kuna vidumdumu kule jikoni, kila mtu yani umo anawekewa maji. Ndio maisha yashaanza, ndio maisha mapya hayo. Umeona? Maisha mapya ndio tumeanza. Basi. Sasa jamani, yani wanataka waende chooni, yani uko chooni wa Somali washakuharibu, yani hakufai. Yani unajua kufai. Yani washakuharibu hakufai, watu wakashindwa nyanya ya kufanya, ikabidi warudi. Basi watu wakauchuna, ikabidi wauchune hivyo hivyo wasiingie kule chooni. Sasa walivyochuna, Msomali katoka na huko ti ti ti, mwingine tu ti ti anataka aingie chooni. Kuingia chooni kashasahau kazi walifanya usiku ya kuingia. Maana wale wanakula sana kunde. Kunde wanaita digili. Digili kunde. Basi sasa wameshakula sana kunde zao usiku, unaona basi. Yani wameshakuchafua kule chooni ya kufai. Unaona? Sasa alivyoona vile kuingia tu akaona kupo vile, hajakubali mwenzangu. Akaja pale, akaja akaja akamchukua kijana mmoja. Come here. Dida. Kuna mtu alikuwa anaitwa Dida. Dida. Kati ya waliovana wachunga ng'ombe. Dida njoo hapa. Dida akaenda. Vipi?
Yani hapo no question, yani hamna swali kwa sababu huyu ndio ni Msomali mgeni mwingine. Clean your toilet, safisha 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 safisha. Unaona? Dida elewe huyu anaongea kitu gani? Maana so wanaongea Kiingereza alikuwa mmoja au wawili. Huyu vipi mbona simuelewi? Safisha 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 safisha. Ah, Dida elewi. Tandika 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 tandika. Mama. Hiyo hiyo hiyo. Ah, yule vipi kabidi Dida angalie kule chooni, do hali mbaya. Kwa hiyo unataka nisafishe? Ambia ndio. Ah. Katu kabidi ajikaze. Safisha. Kwa hiyo choo huko do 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 do. Basi. Baada ya kumaliza kaondoka, yani Dida anaingia ndani kule ananung'unika nakwambia. Yani ananung'unika. Wasomalia hawajui kumbe kutumia kile choo. Naona? Yani hata sijui sasa walikuwa wanajisafisha vipi hata sielewi. Kwa sababu hawajui kama maji unatakiwa uchukue uko baharini. Siku zinazidi kwenda, unaona. Mama ana nani shule sasa inakaribia kufunguliwa, shule yangu michuo Mlimani pale, kama nilivyowaambia kwamba nilikuwa nasoma kitivo cha sanaa kule Fine and Performing Arts. Unaona basi. Sasa muda chuo unakaribia kufungua na mimi ndo hivyo, hajui mama akachanganyikiwa, hajui aanzie wapi amalizie wapi basi. Na ni lazima atoe taarifa ili wapostpone mwaka wangu wa shule basi. Kulikabidi mama aende mpaka chuoni pale FPA, watu mnaofahamu, wakaenda mpaka FPA pale. Dr. Makwendo alikuwa mkuu wa kitivo kipindi hiko basi. Akafika pale mama akampokea mama vizuri, mama akajieleza pale, mwanangu hivi na hivi na hivi na hivi, lakini anapata matatizo, kwa hiyo hataweza kuendelea na mwaka. Kwa hiyo nataka nifanye nini yani ili asije akakosa hii nafasi yake nini ya kuendelea na chuo, nifanye nini? Maana mama hata mambo ya kupostpone alikuwa hayafahamu. Basi daktari ndo akamwambia natakiwa apostpone masomo, unaona kuna uratibu wa kufanya hivi na hivi na hivi, umeona basi. Lakini nitatafuta mtu wa kukusaidia basi. Muda huo mimi nilikuwa na dada yangu Dada Hilda. Daida popote ulipo, najua uko China saa hizi. Na rekodi video nakupenda sana, asante sana, ulimsaidia sana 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 mama yangu. Kwa hiyo dada Hilda huyu tunasoma naye chuoni pale kipindi hiko. Basi alikuwa rafiki yangu, ndio alikuwa rafiki yangu sana hata mwaka wa kwanza nilivyoingia, yeye ndio alinipa chumba chake. Umeona? Kule Hall 7 alinipa chumba chake, ndio nikawa nakaa kwa sababu yeye alikuwa akai chuoni, kwa hiyo akanipa chumba chake nikawa nakaa. Kwa hiyo yani alikuwa ni dada yangu, alikuwa yani tunapendana sana sana sana. Umeona? Kila ukiniona mimi na yeye tuko wote basi. Kwa hiyo ndio yeye huyo alivyomuona mama akaambiwa kuna hiki na hiki na hiki, oh Mama Rose kuna hiki na hiki na hiki, pole pole basi akaanza sasa kumsaidia mama. Umeona basi. Kwa hiyo akawa anaenda na mama huku anaenda huku. Yaani yeye ndio akafanya kila kitu Daida, akamsaidia mama kila kitu. Umeona basi. Mpaka kuhakikisha kwamba wamefanikiwa process za hizi za kupostpone basi. Kwa hiyo sasa pale idarani kote kwa watu washajua kwamba Rose ametekwa, Rose ametekwa. Sio idarani tu, mpaka huku idara juu kwa sababu ya hiyo kitendo cha kutekwa, yani oh mwanafunzi wa chuo ametekwa, mwanafunzi wa chuo ametekwa basi. Mpaka kwenye walimu wengine, masomo mengine nilikuwa na opti, unajua kulikuwa na SAP moja. Umeona basi. Kwa hiyo yule mwalimu wa SAP naye ikabidi ajulishwe, unaona, kwa sababu angeweza kusema oh hivi na hivi, akaeka marks yote kwa nini wajefanya mtihani, unaona, wa kusapua. Kumbe mtu huyo hayupo, kwa nini wakamjulisha basi. Kwa hiyo hapo sasa chuoni kwangu akapata taarifa sasa. Umeona, walihuzunika sana sana, yani sana, hata sijui niseme nini, walihuzunika sana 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 waliposikia oh Rose ametekwa. Basi haya, baada ya hapo mama akarudi sasa. Mama anahangaika bado kutafuta nani kuongea na rais. Mama akaona hapana, bora nitafute namba yake sasa niongee naye mwenyewe basi. Mama akahangaika hangaika na kujua sijui nani akampa namba ya simu. Akamwambia haya, namba ya mheshimiwa, kipindi alikuwa Mheshimiwa Kikwete. Basi namba yake hii hapa, sio ni nani alimpa. Basi alipompa namba ya simu, mama akashukuru Mungu, lakini hakuamini kama kweli ile namba ndio ya mheshimiwa. Anyway, basi mama akachukua ile namba ya simu akapiga. Unaona? Akapiga, halo baba, halo mheshimiwa. Sasa unajua leo kwa sababu wapokee yeye mwenyewe direct. Unaona kuna watu wanapokea, watu wake wanapokea. Unaona? Basi wanamsikiliza. Wanamsikiliza. Hawajamuitikia chochote.
Ipo tu simu iko honi. Basi mama yeye hakutaka tena kusubiri, sio ambiwe, sio ongea nini. Yeye kaanza tu kuongea, halo mheshimiwa, baba nisaidie, baba, baba mwanangu ametekwa, hey, hey, baba nisaidie. Yani moja kwa moja tu anaongea, yani hata mtu hawezi kuelewa yani data kwamba nani mwanao, nani ametekwa, walikuwa wanatoka wapi, anaenda wapi, tukio lilikuwaje. Serikali inajua ndio, lakini haiwezi na inafanya inavyojua yeye inavyotaka kufanya, lakini haiwezi kujua moja kwa moja huyu anaongelea ni yupi, ni nani, unaona, tumsaidie vipi, nini anachotaka tumsaidie, unaona, au tuongee naye vipi. Basi hivi na hivi na hivi, mwanangu ametekwa baba, mwanangu ametekwa baba, kuongea naye nani, lakini hamna chochote ambacho walinanili. Siku hiyo ya mama alijibiwa, kakaa tu kimya. Basi sasa wao wenyewe wale watu baada ya kusikia alimuongezea mama, ikabidi wafuatilie sasa, unaona. Basi wakafuatilia huko, naona hebu tuambieni, kuna nani na nani na nani, kuna msichana mmoja. Kaambiwa kuna msichana na mama. Ah, huyo msichana mamake anaishi wapi? Akamwambia mamake huyo anaishi Buguruni. Ah, okay. Namba yake ni hii. Akaambiwa yeye ndio wenyewe. Ah, Buguruni sehemu gani? Akaambiwa Malapa. Ah, okay. Basi siku hiyo mama anapigiwa simu from nowhere tu, yani ishapita siku, anapigiwa simu. Halo ma, halo. Halo, halo, wewe ni mama yake fulani? Ndio mimi. Naweza kuona na wewe sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Akaambiwa, akasema nani kwani? Akamwambia wewe sikuwa una shida kuhusu mwanao. Ndio baba, ndio baba, nina shida kwa sababu unajua muda ulipita, muda mwingi ulienda, umekaa miezi mitatu. Basi. Ndio baba, nina shida baba. Nani wewe baba? Nani? Tuonane sehemu fulani, muda fulani, siku fulani, sawa. Maeneo hapa hapa nyumbani kuna sehemu kumetulia sana, maeneo ya kanisani. Basi wakapanga onane, watu wenyewe wao ndio mtoka huko kwa mheshimiwa rais ndio kwa ametoka. Basi wakaja pale, mama kaenda mpaka maeneo yale kweli, akashangaa tu mtu huyo akamfuata. Basi akamfuata, akamwambia wewe ndio fulani, wakahakikisha kwamba yuko mwenyewe na hana lengo lingine tofauti. Basi wewe ndio mama fulani, tuambie vizuri, tulia mama, taratibu vizuri, sawa. Tunajua kinachoendelea, lakini tunataka tukusikie kwa sababu umepiga simu na mara nyingi sana tumeshapata details zako zote, yani information zako zote. Unaona maisha, yani wameshampeleleza mama kila kitu. Unaona kwamba huyu mtu mume wake alifariki mwaka fulani, anaishi sehemu fulani nani, yani kabla kuona naye wameshajua kila kitu kuhusu mama yangu au kuhusu sisi familia yetu. Unaona? Basi ndio akaonana naye watu wao huko. Basi kwa hiyo akaja pale, mama sasa ninajua kila kitu yani kuhusu hii kesi inavyoendelea, lakini nataka kwa sababu wao unajua mtu anapotaka kuongea na wewe, mtu kwenye shida kama hiyo, muda mwingine anahitaji mtu wa kumsikiliza. Unaona, mtu amsikilize, amshauri hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo mama, naomba utulie, fanya nini? Tunakusikiliza, tupo hapa, tumetumwa na mheshimiwa rais. Kwa hiyo tulie vizuri, tuambie shida yako ni nini, tukusaidie nini mama. Na kwanza pole kwa mtoto wako kutekwa na nini na nini na nini. Tulia mama, tulia vizuri, tuambie ilikuwaje na nini na nini na nini. Basi sababu wote walijua kama ndio tumetekwa, lakini hawakujua exact hata kwa nini mimi nilienda Komoro na nini na nini. Najua vitu kama hivyo, kuna vitu ambavyo vilikuwa bado vile watu wengi ambao hawawezi kujua huyo alienda kufanya nini, ilikuwaje na nini na nini hivyo. Basi kwa yule ambaye tunahisi itakuwa kama ni usalama wa taifa, watu wa hivyo, basi ndio sasa walikuwa wanaongea sana, mama tulie sasa, tuambie ilikuwaje. Basi mama ndo akaelezea, bwana mimi nilikuwa na hivi na hivi, akaenda mwanangu alikuwa na mambo ya biashara, unaona bahati mbaya kurudi ndo hivyo baba, unaona ametekwa, unaona uko Somalia, lakini sasa sielewi chochote kinachoendelea, kama wako salama, kama hawako salama, na wale watu wa melini kule hawaniambii nini kinaendelea, wanaambia tu tunafuatilia, tunafuatilia, tunafuatilia. Unaona sielewi nini chochote kile kinachoendelea huko mpaka dakika hii. Unaona? Na mwanangu yule ni mkubwa, unaona? Yaani hivyo, yani mzazi huwezi kupoteza tu mtoto hivyo yani, unaona? Basi. Kaambia sawa mama, tumekusikia. Kwanza na tunajua unaendaga pale Ikulu mara nyingi uko unaenda unalia na nini. Sasa hivi tumekusikia, mheshimiwa amesikia nani kilio chako, na ndio maana ametutuma sisi kuongea na wewe. Kwa hiyo sisi tunachokuomba, yani sisi tunajua mpaka unapoishi mama, na namba yako ya simu hii sisi ndio tumekupigia ndio. Sasa mama, tunaomba utulie.
Tunajua uko katika wakati mgumu, tunajua uko katika wakati ambao hamna mtu anaweza kukufariji, lakini tunakuomba jikaze, tulia. Unaona, sisi tutafuatilia chochote kitakachokuwa, tunajua update inayoendelea, tutakujulisha sisi wenyewe. Sawa mama? Ah, baba sasa watakuwa wazima au mama, tunakwambieje, tumeshafuatilia, tunajua kila kinachoendelea, tunajua kuhusu wewe, tunajua kuhusu mtoto na watu wote ambao wako mle. Listi tayari imeshakuja majina kutoka kwa Molo, tuko tunasubiri listi, unaona, ya majina yote ambayo watu wafanya nini waliotekwa mle ndani, unaona. Basi kwa hiyo listi imeshakuja tayari kutoka Komoro. Yaani usije ukaona tupo tu kimya au wale watu wa meli wako kimya ukajua mna kinachofanyika. Sisi serikali tunafanya tunalishughulikia kwa sababu mle kuna Watanzania, unaona. Basi kwa hiyo mama tulia. Ah, mama sasa baba nitakuona vipi? Wewe usihangaike mimi kuniona, umeona? Mimi kila nitakapokuwa na jambo ambalo nitahitaji kukujulisha, nitakupigia simu au hata kama kukuona nitakuona, basi mimi nitasema leo tumeonana. Sawa mama. Ah, sasa mama akalizika. Umeona basi. Kweli mmetoka kwa mheshimiwa, sisi wewe si ulitupigia simu siku fulani? Si ulikuwa unaongea hivi na hivi? Ndio. Wewe si unakujaga Ikulu? Si unaliaga pale wewe? Mnakujaga muda fulani, ulikuja siku fulani, ukaja siku fulani, ukaja siku fulani. Siku ya kwanza ulikuja kutokea kule na kutokea bandarini, si ndio wewe? Ndio mimi. Sawa baba. Sasa basi kama umenisikia basi mheshimiwa anasema tulia mama, anazidi kufuatilia nani mtoto wako na watu wengine pia, unaona wote watakuwa salama. Ah, sawa sawa sawa. Haya, mama akalizika pale. Basi yule baba yule mtu akaondoka, mama naye akaondoka. Hapo kidogo akalizika, lakini ndio hivyo hujui, kwa sababu na wale nao wanaongea na wewe, lakini bado wako wapi? Huko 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 nchi kavu, unaona hawajui kule baharini nini kinaendelea. Baada ya safari zote nzima ya siku mbili, tukawa tumefika eneo linaitwa eneo la Kismayo. Eneo Kismayo iko ni eneo la kwanza kabisa unapotoka kwa bahari, unapotoka Kenya, ushamaliza yote Kenya, unaingia sasa Somalia. Sehemu ya kwanza kabisa ndio inaitwa Kismayo. Unaona? Basi eneo hilo sasa, tulipofika maeneo hayo, mafuta yetu ya kwenye meli yakawa yameisha. Umeona? Mafuta yakaisha kabisa, meli ikazima sasa. Umeona? Basi meli baada ya kuzima sasa, hatujui sasa nini kitafanya nini kitaendelea. Meli ndio ishazima. Na ndio tupo kwanza eneo, sijui hatujui tunawatupeleka wapi, lakini wenyewe wanavyodai kwamba safari bado. Umeona? Basi. Kwa hiyo sasa nini kitafuatia? Basi hakikisha una subscribe ili uweze kufuatilia sehemu inayoendelea mkasa huu wa maisha yangu guys. Mimi sina la ziada. Bye bye.
Home, no more home to me, whither must I wander? Hunger my driver, I go